Alikuwa sijapita, no pain, no gain.
Hatari.
Tunawakilisha wakija vibaya tunawala kama peace. Hey heroes, tunapiga mzito wa kilo. Don't miss. Speed is elegant, wezi some kilomita. Ukija unatembea, unaondoka ukitambaa. Ngumi nginja nginja, unapigwa unacheka. Na msisahau Simba Ninja, tukitimba wanakaa. Tulushi makota kota, panchi zimenyoka.
Hapa nimeambiwa nyewe msimame hapa. Msishangae kuna maninja na nini na nini, hali ilikuwa hatari jana. Leo imebidi ulinzi uongezeke. Maana hao hawana mchezo wala masiara. Wasimame kule. Anaanza nani? Sara, sogea hapo. Toa earphone. Shughuli hiyo. Mwanangu upanga huu. Sio mchezo. Kalikamate huko. Twende na kazi yetu iliyotuleta hapa. Sara, sogea upande wa kushoto kidogo. Jessica na wewe njoo hapa kwenye mzani sasa. Akiukanyaga tu unaenda hewani, huko fresh. Anaanza kupanda nani hapo kwenye mzani sasa hivi? Twende kazi. Jessica kwenye mzani moja kwa moja. Cheki uzito pale. Ngoma ime 52.1010. Hatari sana. Zamu yake sasa. Twende kazi. Ngapi hiyo? Wamebalance mzani wote ni 52.10. Kesho tutajua nani ni nani. Wanashikwa mikono pale sasa na promoter kuonyesha kwamba pambano hili lipo. Wananyanyuliwa mikono juu. Safi, makofi mengi sana kwao. Kesho kuna shughuli hapo, sio mchezo. Twende kazi, tunasonga mbele sasa kwenye stage. Ana katibu
77.70.
Asante sana, 77.70. Anashuka sasa kwenye mzani kumpisha mpinzani wake ambaye ni Joseph Maigwisa. Anapanda naye kwenye mzani, anacheki kilo pale, zinakuja ngapi hapo? Anapandishwa kwa mara ya pili. Hatari. Ngapi hapo?
76 kamili.
76 kamili. Kwa mantiki hiyo, pambano lipo lipo.
Lipo pambano lipo.
Pambano hili lipo kesho kama kawaida. Wamemeki weight wote, promoter na wanyanyua mikono juu kuonyesha kwamba shughuli hii ipo kama kawaida. Makofi mengi sana kwao, au sio? Safi hiyo. Na kwenye stage hivi sasa namleta lo. Nilikuwa natamani sana kufanya hivyo mngekuwa na mimi. Hebu piga tena nikuambie lo. Lo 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 lo. Hatari, tunaendelea na kazi kama kawaida. Panda kwenye mzani hapo tuone Bwanga vipi mambo yaliyomo yamo. Kicheki pale uzito na ngapi hapo katibu?
58.55.
58.55. Asante, shuka kwenye mzani. Anakuja sasa Francis Miyeyusho. Mimi nikajua umeanza kutuyeyusha kumbe foleni. Hatari. Haya, twenzetu kwenye mzani pale napanda. Cheki mzigo pale ngapi hizo?
57.85.
57.85. Katibu, pambano hili kesho lipo lipo?
Pambano hili lipo.
Yes, pambano hili kesho lipo kama kawaida. Makofi mengi kwao wakati huu wakinyanyuliwa mikono juu na promota wetu Bakari kuonyesha shughuli ipo, wakiwa na walimu wao pembeni. Kazi ipo siku ya kesho. Makofi mengi sana jamani kwao. Wakimaliza hapo wanashuka kwa daktari kwenda kucheki afya na kuona mambo yanakwenda vipi. Kwa sasa tunapata break fupi. Kung Fu Master. Hey. Kata cheni bwana. Hatari. Vipi tena? Eh? Tulia huku. Student Nunda. Student Nunda. Hatari, ngoja kaenda mbali, karibu chomoa left huyo. Shamshtukia. Tulia, tulia, tulia. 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 Waziri ghafla kapona mkono. Mkono Mizuka tutulie. Mizuka kesho ulingoni. Haya. Mkono umepona waziri? Kweli ameutibu mwenzake. Haya ndio mambo ninayopenda mie. Twende kazi kwenye mzani pale. Anapima uzito sasa. Katibu anasoma ngapi hiyo?
57.85.
57.85. Anaambiwa ashuke kwenye mzani. Mpinzani wake naye anaambiwa aje kupanda. Wakati huo yule mwingine anayeko mbali akaweka mkata mwenzake mtama kwenye mzani, wana hasira na kila mmoja. Hii hatari. Anaambiwa haya, panda, usiukanyage kwa nguvu, usije kufikia mzani ya adui wako bure. Ehe, ngapi hapo katibu?
57.85.
Mimi nilisema atamkata mtama mwenzake. Umeona maneno haya? Hey. Kila mtu akae kwake, tumsituharibie kazi, msituharibie kazi ya kesho. Katibu anawapa onyo. Kwani kwenye ngumi hamna yellow card, red card hamna hapa, mtu apewe. Tujue moja. Hatari. Pambano hili lipo kesho, apigeni makofi mengi sana. Kwamba wanatakana. Kesho tutaona shughuli. Tunashukuru. Ashuke mmoja mmoja, hao kae na mtama kwenye ngazi hao. Ashuke wa kwanza, alafu ashuke mwingine. Tuwasindikize kidogo na drums hapo wakati wanashuka. 49 kamili. Bado moja tu au kisafi. Haya, shuke pembeni. Ehe, anakuja mwenzake. Naye anapanda. Anacheki uzito pale. Ameshiba. Ana ngapi hapo?
49.8.
Hatari, ana 49.8. Katibu, pambano hili lipo halipo? Katibu anasema pambano hili lipo kama kawaida. Kesho tutaona ngumi, wananyanyuliwa mikono juu na promota. Makofi mengi sana kwao. Wanaume kesho wanaonyeshana kazi hao, au sio? Ali Gwando, Alidi Kalama na Ustazi Pialali. Makofi mengi kwao. Hatari sana. Pialali anasema amekuja na watu wa Dubai. Sio mchezo. Kesho vipi, umejiandaa ndugu yangu?
Hai bwana, vizuri. Tunapiga mapema raundi ya pili tunafikiri. Kwa hiyo mashabiki wana Manzese, kesho mapema tu tunamlaza mamalizi. Tunashukuru.
Hatari, tuwatoe kidogo na draw. Tunakwambia kwamba tuende katika yale mapambano mawili matatu ya mwisho tukiwa nao kwa Kiara Investment, Rock One Pharmacy, Kevin's Hotel, Saka pima uzito hiyo sasa. Na kwenye stage namleta kwenu Oscar Richard. Yeye atakuwa anapambana na sio mwingine bali ni Sabelo Ngebiano. Sabelo, watoto wana mambo haya. Twende kwenye kazi iliyotuleta kwenye mzani sasa hivi. Yupo tayari hapa. Ngebiano anasema yuko tayari kupima. Sabelo, karibu, pima mzito, toa, yep. Slippers off, sunglasses off. They might be heavy. We're going to the way here. And now we're checking the weight. Ana kilo ngapi hapo katibu?
54
54. Ana kilo 54 kamili. Anashuka. Anayekuja kupima uzito sasa anaitwa nani? Hatari sana, watoto wanamjua. Haya, twende kwenye uzito. Saula taratibu Oscar, kuna watoto hapo. Ndio kanani kwa shida. Haya. Tunapanda kwenye mzani pale sasa. Cheki uzito pale. Na inapima katibu.
54.45.
Ana 54.4. Katibu, ili pambano lipo halipo?
Lipo, lipo, lipo.
Jamani, katibu ananiambia ili pambano lipo kesho kama kawaida. Wakinyanyuliwa mikono juu sasa hivi na promoter ili kuweza kuonyesha pambano hili kuwa lipo. Safi kabisa. Ananyanyuliwa mkono juu kwamba pambano lipo. Makofi mengi sana kwao. Shughuli kesho tunaiona. Asanteni watoto wangu. Watoto tuanze kushuka sasa huku tukimwimba Oscar. Sijasikia watoto.
Namuona nani pale anacheki Francis kama mambo yako vizuri, anaanza kupanda mpinzani akiwa na bendera yake UG. Amepata kilo ngapi hapo?
72.9.
72.95, yuko vizuri, anaambiwa ashuke na sasa anapanda Twaa mwenyewe. Kasoro Mkenaku anauangalia kwanza huko balance huu, sije kautoboa wote. Ana ngapi hapo katibu?
73 penalty.
Oyo 73 neti. Naomba nikuulize swali moja katibu, pambano hili lipo au halipo?
Pambano lipo.
Oyo, makofi mengi sana, pambano lipo. Kesho tutaliona. Promota ananyanyua mikono juu wote wawili kuonyesha kwamba shughuli hii kesho ipo kama kawa. Mitatu kama yote hivi. Na nyuma kuna tembo, huku sijui kuna mchongoma, hatari. Kila ngumi ina uzito wake na maumivu yake. Haya. Anapiga kwanza na kwambia utakuwa mtamu kama Azam Fruit atakapokupiga, ndio maana yake anapokunywa ile pale ndio atakapokupiga wewe kesho. Jamani, ananyanyua mikono yote juu kocha, I mean promoter kuonyesha pambano hili lipo kama kawaida. Makofi mengi sana kwao. Safi hiyo picha pamoja shughuli pale. Lakini kabla hapo kuondoka, kwanza tuanze na Mohamed. Mohamed, jana tumeweza kufanya press nzuri, leo umepima uzito, umeona uzito wa mwenzako. Watanzania hawa hapa wanakuangalia na mamilioni wanaangalia kwenye TV hadi kule.
Mmoja wa kiume na timu Kiduku wa kike, na pia anayependa Bakhresa Group mkono juu. Azam FC hapa hii. Sawa, nitampa shabiki mmoja tu kwa wanaopenda Bakhresa Group na timu yetu hii hapa, timu bora, bidhaa bora. Haya, namuomba mmoja wa kiume kwanza, wewe kwanza.
Hao ndio wale wa kike na wa kiume waliosema wamekuja, na huyo timu Twaa naye amekuja. Alafu huyu anaonekana huyu Nakozi anazijua huyo. Mdogo wangu unaitwa nani?
Selemani Asmani.
Selemani Asumani. Unapenda ngumi?
Ndio.
Hebu nionyeshe jebu, unapigaje jebu? Sio kwangu, huko. Wewe tulia kwanza. Matatizo sasa, mtoto anataka kutoa show kweli mtu mzima mimi hapa. Sataribu mambo. Wewe Selemani wewe. Hata mambo yako. Hatari! Makofi mengi sana jamani, mtoto amependeza. Unaitwa nani mwanangu?
Lashkana Zuberi Saidi Kibwana.
Huyu anaitwa nani? Anaitwa Twaha bwana. Oscar yule aliyotoka anaitwa nani? Twaha, unampenda na yeye? Kesho atashinda. Haya, asante sana. Picha nzuri hiyo, amependeza mwanetu, safi kabisa. Ndio inavyotakiwa hivyo. Kocha moja baada ya haya Twaha, au na lingine la kusema kabla hujaondoka?
Pia ndugu zangu, kwa wanaohitaji fulana ya timu Kiduku, rangi zote zipo kwenye gari moja ya clown hapo. Rangi zote zipo ndugu zangu, mimi naomba kesho panapojaliwa tukutane. Sitoangusha ndugu zangu. Show show easy.
Asante sana kocha, anasemaje kijana? Kesho ndo siku.
Nawaambia kesho ni siku na kesho tutaonesha nini tunafanya. Wamemkanyaga nyoka mkia, wamemchokoza mwalimu Pawa Ilanda. Yule South Africa amewaponza wengi. Tunaanza na Waganda, tunarudi kwa South Africa. Makodinda,
Stamina mlingoti.
bendera chuma, Watanzania kesho mtafurahi.
Asante sana.
Hao Watanzania wote tunashukuru kuja hapa Uganda, mkuje hapa Tanzania, mkuje kesho wanji muone bwana, tunakwenda kumfundisha bwana Twaha mchezo ya panchi.
Hapa Tanzania
Mkuje wanji muone bwana.
Twaha ndo alichosema pale.
Makodinda. Bendera chuma. Show show. Easy power. Kwanza nawashukuru ndugu zangu wa Tanzania kwa kujitokeza kwa wingi. Naomba hapa panapojaliwa kesho mje kwa wingi. Ndugu zangu wamemkanyaga nyoka mkia. Haina kwa mwambie nani.
Hapo burudani mnayoiona hapa kwa James Kibosho leo ni nyumba yenyewe. Leo ndio mwisho wa kununua tiketi ya mzunguko kwa shilingi 10,000 kuanzia kesho. Je, wetu. Shukrani kwa Yuma Divinity.